Kwa hiyo ni kidogo aongee sana.
Tunaona game ni kubwa sana, kwa hiyo lazima mkanda
Kwa kitu kimoja. Watu wa mabingwa wanajua sera. Lakini wawili inabidi waipende sera, smartness, kipaji anacho, ngumi sio sera. Mimi kesho nataka nimuonyeshe kwamba sio sera mapya. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Sera. Rudi nyuma kimataifa. Kwa kama mzungu.
Wewe umemsogelea sana, shika maagizo bana. Hizi kelele za wana ambazo zimepigwa hapa hususan katika kuenjoy kama unachekesha mtu kwenye ngumi yako mbona
Bado hujashinda. Chura unajua. Hizo kelele za chura tukilia ngumi na tembo kwenye maji, mimi tembo brother. Chura na pekee mimi nakunywa maji afu naondoka utaamini.
Utaonyesha kwa namna yote.
Makelele. Mimi maisha yangu kila siku napiga makelele. Mimi naweza kupiga makelele jicho mitandaoni. Makelele ya watu wawili watatu. Nimeshaanza taratibu ya kuchekesha watu wacheke wanapiga kelele. Na nikachekesha watu wakacheka kawaida, mimi sio kelele.
Kawaida kabisa.
Kawaida kabisa.
Wote tarehe 28 kesho uhakika.
Kesho. Yule Masumbo yule. Unaona mwili wako kwa mizigo.
Watu wanamwambia siongee na wewe unamuitaita pale
Sasa si mganga wake, ngumi mganga wake.
na uganga huo kumbe.
Uchawi upo kwenye ngumi.
Au vipi?
Kuliko uchawi ni wezi kabila makabila.
Hebu niangalizie mwanangu yote yule aongee kwa ajili.
Masumba nianze kwanza. Kwani bondia champion na
Fanyaje? Uhakika. Huyu ni show kali. Asilimia ziko ngapi kwa ushindi?
Asilimia kwetu sisi zipo 90 mpaka sasa hivi. Hizo zingine tunaziacha tu za majaji kwa sababu majaji wanapendelea.
90 huoni kama ni mbali kabisa?
Yaani 90 yani asilimia ya ushindi. Hizo 10 tumewachia majaji wataamua wenyewe.
Sawa, naona amemtambulisha kocha wake hapo kwamba ndio kocha ambaye anamwamini. Wewe unasema kitu gani sana?
Kwa kifupi sisi tumejiandaa vizuri for Heroes sababu kazi zetu zinajulikana. Kila siku tunafanya mambo mazuri, au sio? Kwa hiyo Masumba nadhani ni bondia mzuri na amejiandaa vizuri, ila sisi ni bora zaidi. Kwa hiyo tumeshazoea hizi mechi ngumu ngumu, kwetu sisi tunaona kawaida.
Kwa anaenda kupepeta.
Sisi tunaenda kupiga, sisi tunaenda kubakua kabisa.
Au vipi? Ihesabike raundi ngapi atakuwa shauri?
Sisi hatuchagui raundi, sisi raundi yoyote anaponasa sisi tunamaliza.
Au vipi? Anayefuata mwanangu.
Wewe ongelea wote
Ndio kali kabisa. Mbona umepoa mwanangu? Unakubali unyonge? Haya basi, wakuwakilishe kiubabe zaidi ni
Kwa
Au vipi? Panda unarudi. Au vipi? Sawa bana. Bwana, kesho siku ikiongea mwanangu mwingine wa mwisho. Au vipi? Bwana aje kiongozi. Sio kali kabisa.
Wasiocheza, walionuna, wasiotupenda, wale wakuna, wasiocheza, wasiompenda Hashimu, walionuna, kama mtu acheze kabidi mpige jebu.
Naona kama zimekuwa nyingi sana kidogo namna ambavyo umempokea japo hapo kesho
Piga jebu, piga laiti, piga jebu, piga laiti, piga jebu, piga laiti.
Waje waenjoy kwa sababu mwisho wa siku ngumi ni entertainment. Watu wanatakiwa waje fanye wafurahie, sio ugomvi. Watu wanatakiwa waje nini, watu waenjoy mapambano, maisha yao.
Nenda kuchelewa.
Kwa heshima watu wote pale.
Kwa heshima mwanangu hapo, champion Hashim Masumba hapo.
Kucheza na
Haya sasa.
mpaka leo mimi naamini kwamba watu wengi wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja maisha na leo ameweza kuunga mkono wa maisani Mungu ambaye tarehe 3 mwezi wa 4 tumezindua pale Sports. Kesho mkali ana fight, lakini tarehe 3 mwezi wa 4 tunatangaza pale kwa maisani.
Ushindi pamoja na kuzindua.
Nyama
Sawa, mimi nakubali historia inambeba mkali mwanangu. Tunamalizia brother.
Kwanza ongea na kipotoshi hapo.
Bwana, ni kitambo sana tangu ile siku bwana anakupa zao nyingi sana kitu kigumu.
Ukae pembeni.
Hakuwa unamuonaje mkali kesho?
Cha kwanza najivunia kutengeneza kipaji. Unajua kumtoa mtu kwenye kuchekesha na kumleta kwenye industry ya ngumi sio kitu cha mchezo, lakini mbali na hapo, njoo njoo njoo. Aje brother, aje brother. Huyu anaitwa Lupa Kisia Shoti Sakuveda King. Ni ABO International. Si umeelewa? Huyu alikuwa bodyguard wangu na mpaka leo ni bodyguard wangu, lakini ni mdunda, ni mtu ambaye anapiga mkono. Alienda Romania akamkalisha mtu akashinda ubingwa wa ABO. Umeelewa eh? Hata kama watu hawamjui, lakini anahitajika kupewa heshima sana.
So cha kwanza najivunia kumtengeneza Rupa kutoka kwenye bodyguard kuja kwenye kuwa mpiganaji. Si umeelewa eh? Cha pili najivunia kumtoa mtu kwenye comedy. Kwanza anaanza kumpiganisha na kwa mzungu, nakuja nampiganisha na Mlela, naanza kunakuja nampiganisha tena na Jitu la Kale, jamaa wa Mabibo. Kelele zilikuwa hivi hivi eh. Lakini kocha yake alikuwa Mwegusi.
Afisa tuongea sana.
Kocha yake alikuwa Mwegusi kipindi kile. Jitu la Kale. Tukaja tukamkalisha KO round ya kwanza, sekunde dakika ya kwanza na sekunde ya 15. Si umeelewa? Leo Mkali nimemleta kwenye professional. Nadhani watu wanachukulia, yes, sisi tunapenda Fair Heroes, huwa tunapenda watu watuchukulie kawaida.
Kwa bado ataendeleza ule ule ubingwa.
Kawaida tu kama alivyosema Nasibu, lakini ni watu ambao tuko hatuna maneno mengi. Tunawekeza kwenye kufanya mazoezi, tunawekeza kwenye kumfanya bondia kuwa smart. Anapoingia ulingoni anajua jinsi gani anatakiwa kudefend, jinsi gani anatakiwa kupunch, jinsi gani anatakiwa, si umeelewa? Sio mtu anakuja tu anatumia tumia miguvu, na ndio maana unakuta huyu ametoka kuwa kidari kilo almost 100, lakini mpaka sasa anapiga mpaka middleweight kilo 72 super. Si umeelewa? Kwa Tanzania hapa,
Hadi Super Center 52 anacheza.
kwa Tanzania hapa ukitoa mabondia wakali ambao wanaweza kumchakaza mtu popote, njoo Fair Heroes, kwa sababu ni mabondia pekee ambao ukimsikia Nasibu ameenda Russia, utasikia amemaliza bondia kabebwa. Lakini utasikia Nasibu ameenda Russia amepigwa KO, sio amefanya nini? Yaani unaona kabisa, si umeona bondia amebebwa. Umeona umeenda sijui Guinea, sijui Conakry huko umeenda sijui nani, ameenda amekalisha mtu. Kwa hiyo ninachopenda kuwaambia Watanzania wamsupport Mkali kwenye ngumi. Huyu ni comedy lakini atawachekesha ulingoni kwa kuwavinyoa. Yaani mtu anacheka huko na anaguswa sehemu. Si umeelewa?
La mwisho kesho ile hatoboi.
Na kitu kingine nawaambia ukweli. Mwenyezi Mungu. Yule jamaa na mdomo wake kesho akishinda,
Wewe sio mwema.
acha mwachie Allah inshallah. Yes, najua wamejipanga lakini ndio
Kipotoshi namalizia na kipotoshi mkali. Mkali
Tayari tayari tayari.
Mkali amekupa neno gani ambalo unaliamini mpaka kuelekea kesho naamini kabisa atashinda?
Okay, ameniahidi ushindi tu, kwa hiyo uhakika. Kaniahidi Cha kwangu ko ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ikitokea labda akapigwa pale na kitu kama hicho. Kwa nini? Kwa nini?
Na naamini juu ya uwezo wake.
Haiwezekani, vipi? Haiwezekani.
Nimekuona ukiwa sehemu nyingi za gym lakini mkali uko naye. Vipi mazoezi yake unaamini wewe?
Tunafanya naye mazoezi mengine ni siri, hatuposti kila kitu ndugu yangu.
Kwa nini ufanye siri?
Tunazunguka wote, eh?
Kwa nini ufanye siri wakati watu wanataka waone maendeleo yako?
Tunaficha mbinu zingine za kuona. Sio kila silaha lazima uitoe.
Au vipi?
Kwa kesho uhakika ndugu yangu uje pale.
Raundi ngapi?
Raundi ya 16.
Au KO?
Tukutane kesho.
So okay. Maliza. Basi na shukrani sana.